Chakula cha nini? Chakula. Anaweza akampa nguo mtu akamfulia, akampigia pasi, anaye wa kumpikia, anaweza akala hoteli, yote yale anayo. Na mwanamke naye kabla hajaolewa na hasa akiwa kwao, kila kitu kipo, kakosa kitu kimoja tu. Na yule mwanamume naye kakosa kitu kimoja tu, mtaimbo na kinu vimekosa kazi. Ndo hili linalowafanya watu wengi wapende kusikiliza na kuangalia hizi clip zangu. Na wengine watakata kipande hichi tu, wengine watakata kipande hichi tu. Sheikh Msabah kashaanza mtaimbo na kinu. Kule mtaimbo ulikuwa hautimizi baadhi ya kazi zake, unamwaga maji na nini, lakini kazi nyingine bado hawajafanya. Na huku kinu hakitimizi kazi zake, kinatwanga baadhi ya mambo mengine hayatwangwi. Kwa hivyo umetafuta uhalali, kile ndo kinachokuleteni kwenye ndoa. Kwa hivyo nini kinachohalalisha jambo lile? Ni ule mkataba wenu, nimekuozeshaye, nimemuoaye, pale pa wali na yule anayeoa, pakishamaliza pale ndo uhalali ule unafanyaje? Unapatikana. Sasa bila ule mkataba ule uhalali haupatikani. Kwa hivyo hayo ikiwa ni ndoa, mkataba wa ndoa umefungisha ndoa, kwa hivyo yale mamlaka ya mume kwa mke na mke kwa mume yatathibitika. Ikiwa umemkodisha mtu nyumba, mkataba ukishakuthibitika ukakuwepo, maana yake sasa yeye atakuwa na haki ya kuitumia ile nyumba na wewe utaendelea kuwa ndo mmiliki wa kupokea kodi ya ile nyumba. Ikiwa mmeuziana, ule mkataba wa mauziano ukishakuthibitika, basi ile haki sasa yeye kumiliki kile kitu na haki ya wewe vinathibitika kwa ule mkataba. Kwa hivyo hilo linaonekana wazi. Wathubutu na kuthibitika vile vile alhillu baina zawjaini, uhalali baina mke na mume, baada alaqdi, baada ya mkataba alladhi yufidu yuqayidu au yufidu ambao unaleta faida. Hilli uhalali, la hunna hillu lakum wala antum au la hunna wala antum tahilluna lahunna, au sio? Wala hillun halali. Uhalali gani? Kwa sababu kama hawa hawajaoana, maana yake wakifanya starehe itakuwa wamefanya jambo la nini? La haramu. Wakishaoana ndio nini sasa wanapata uhalali wa kufanya nini? Lile jambo ambalo lilikuwa haramu kabla hawajaoana. Siku zote tunayasema maneno haya kwamba nje ya ndoa mambo yote yapo isipokuwa lile moja tu, kwa sababu mwanamume kama hajaoa anapo pahala pa kulala, anazo nguo za kuvaa, anacho chakula cha nini, chakula. Anaweza akampa nguo mtu akamfulia, akampigia pasi, anaye wa kumpikia, anaweza akala hoteli, yote yale anayo. Na mwanamke naye kabla hajaolewa na hasa akiwa kwao, kila kitu kipo, kakosa kitu kimoja tu. Na yule mwanamume naye kakosa kitu kimoja tu, mtaimbo na kinu vimekosa kazi. Ndo hili linalowafanya watu wengi wapende kusikiliza na kuangalia hizi clip zangu. Na wengine watakata kipande hichi tu, wengine watakata kipande hichi tu. Sheikh Msabah kashaanza mtaimbo na kinu. Kule mtaimbo ulikuwa hautimizi baadhi ya kazi zake, unamwaga maji na nini, lakini kazi nyingine bado hawajafanya. Na huku kinu hakitimizi kazi zake, kinatwanga baadhi ya mambo mengine hayatwangwi. Kwa hivyo umetafuta uhalali, kile ndo kinachokuleteni kwenye ndoa. Kwa hivyo nini kinachohalalisha jambo lile? Ni ule mkataba wenu, nimekuozeshaye, nimemuoaye, pale pa wali na yule anayeoa, pakishamaliza pale ndo uhalali ule unafanyaje? Unapatikana. Sasa bila ule mkataba ule uhalali haupatikani. Kwa hivyo hayo, hii ni roho ile ya hasidi na mwanga hii, kwamba mimi nikose na we potelea mbali. Na niliwahi kutoa siku moja hadithi ya bakhili na nani na mwenye choyo. Mwenyezi Mungu anawauliza malaika, kati ya bakhili, inasimuliwa tu haijawa na uhakika sana, kati ya bakhili na mwenye choyo nani ana roho mbaya zaidi? Baadhi ya malaika wakasema bakhili, na baadhi ya malaika wakasema mwenye husda, mwenye choyo.
Sasa basi nendeni duniani mkatafute mtu mmoja bakhili mkubwa, lakini mwambieni kwa saa hii Mungu anasema muombe chochote unachotaka, Mungu atakupa, lakini yule jirani yako atapewa mara mbili ambaye hakuomba. Wewe kama unaomba uwe rais wa nchi moja, atakuwa rais wa nchi mbili. Ukiomba uwe una milioni 1, mwenzo atapewa mbili. Alafu mkamfuata na mwenye choyo mwambie hivyo. Wakaenda wakamkuta hasidi, wakamwambia mwenye bakhili, wakamwambia bwana, omba chochote lakini mwenzako atapewa mara mbili, tumeambiwa na Mwenyezi Mungu. Akasema ala, kama ndio hivyo, ili manake mie ndo nimpe yeye, sio? Basi mwambieni Mungu anipe umaskini maisha yangu yote mpaka nife, alafu nione mara mbili ya umaskini wangu ataupata vipi yule jamaa. Oh! Wakasema hili jamaa lina roho mbaya bwana. Lakini hamjamaliza kazi, nendeni kwa huyo mwingine. Wakaenda kwa mwenye choyo hasidi, wakamwambia vile vile. Akasema si kazi rahisi, mwambieni Mungu anifanye chongo, lile litakuwa kipofu. Mimi si nitakuwa chongo au mwenzangu atakuwa haoni kabisa, raha tupu, nitakuwa na mkoga tu. Umeliona mpira huu unakuja? Wakasema da, huyu kakubali kupoteza jicho lake moja ili mwenzake akose yote mawili. Huyu mbaya sana. Lakini ni hadithi, sadiki ukipenda, kama ukupenda iache. Katika siku ile wengine wanatafsiri siku ya ukombozi wa nini? Wa Maka, wengine wanasema hijjatul wadai, lakini ni katika siku za mwisho. Na hii ni katika khutba ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekuja mambo mengi kataja. Al-yawma al-lilhuduri. Juzi juzi karibu nilikuwa na mjadala mdogo hivi na watu kwenye hizi al-yawma hizi. Lakini hizi al hizi ni al lilhuduri, kwamba leo hii, today ndo al-yawma, leo hii. Kwa hivyo ilikuwa ni hizi inazungumza siku maalum hii. Ni siku gani hiyo? Al-yawma, leo hii, uhilla lakum at-tayyibatu, vimehalalishwa kwenu vizuri vizuri. Kwa hivyo vitu vizuri ni halali, na msingi wa halali ni uzuri wa kitu. Kitu kishakuwa kizuri kwa binadamu, kina manufaa kwake, ndio kinapata uhalali. Na uharamu msingi wake ni vitu vibaya. Kikishakuwa kina madhara kwa mtu, kitakuwa ndio haramu kimsingi, mpaka zitokee dharura. Hiyo ni Suratul Maida ambayo ni sura 5 na aya ya 5. Walmuradu bitayibati, na makusudio ya vitu vizuri vizuri, ma tastatibuhu al-anfusu, ni vile ambavyo vinaonekana vizuri kwenye nafsi. Nafsi ndio mizani ya uzuri wa kitu na ubaya wa kitu. Lakini tunataka tuizungumze nafsi ya mtu ambaye yuko kawaida, normal, sio abnormal. Mtu akiwa abnormal, mwenye kichaa, mwenye matatizo ya akili, vitu vibaya anaweza kuviona vizuri. Akaona kwenda kulala kwenye jaa, jalala la taka ndio mahala pazuri pa kulala. Yeye sasa huyu si mtu mwenye kipimo, kwa sababu kapoteza akili. Yule ni abnormal. Lakini tunamtaka normal, mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida huyu ndo anayeweza kuyapima mambo akasema haya mazuri, haya mabaya. Walaisa almubahatu ha? Ma tastatibu al-anfus, Alafu kuna maneno hapo walaisa almubahatu, vipi na hiki kiko vipi, lakini mwanzo tutakapotuamua hivyo ndio kisu cha kwanza kinakata namna hiyo. Tena anasema dalilu alawwal, hoja ya jambo la kwanza, alayatu sabiqa, aya iliyotangulia inayosema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, yeye ndiye ambaye kaumba kwa ajili yenu vilivyomo ndani ya dunia hii vyote. Suratul Baqara hiyo aya 29. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema qul, sema, man harrama zinatallahi, ni nani aliyeharamisha pambo la Mwenyezi Mungu, allati akhraja liibadihi, alilolitoa kwa waja wake, watayibati, na vizuri vizuri, min rizqi, katika riziki. Nani aliyeharamisha? Mtume anaambiwa wahoji wanaoharamisha mambo mazuri mazuri na wale wanaoharamisha mapambo aliyoyatoa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya waja wake. Nani kayaharamisha? Si haramu kujipamba, kuna miko tu katika kujipamba, kuna mipaka yake. Mwanamke ajipambe vipi na mwanamume ajipambe vipi na kwa kiasi gani na kwa namna ipi, hayo ndio mambo. Lakini kujipamba si kosa. Usitoke rafu rafu, manywele yanafanana na shanuo lenyewe. Toka umekaa vizuri. Maulidi anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizipuna ndevu zake, au sio bwana? Na ndevu akizipuna. Kuzipuna sio kwa maana kuzipunja, maana yake anazitengeneza vizuri. Haya. Kwa hivyo asili ni hiyo. Kwa ajili yenu vilivyomo katika ardhi vyote kaumba kwa ajili yenu. Huo ndio msingi. Kakata Mwenyezi Mungu kwamba vitu vyote alivyoviumba katika hii dunia ni kwa ajili yetu sisi. Kwa sababu center, kitovu cha maisha ya ulimwengu ni binadamu. Ndio maana aliposema inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa hivyo akawa ni Adam huyo. Kwa hivyo vyote hivi Sisi ndio mwakilishi wa Mwenyezi Mungu katika hii dunia. Kwa hivyo majani yote asili yake ni halali, wanyama wote asili yake ni halali, mpaka udongo asili yake ni halali. Siku moja mtu mmoja aliuliza swali, nakumbuka Pemba, kaniambia hao wanawake wengine wakipata ujauzito wanakula udongo. Shekhe, inafaa kula udongo? Wako wanawake wanakula udongo, wengine wanakuwa ngura hasa mpaka ule wa vile zile nyumba za zamani zile za udongo, wanakuwa ngura hasa, anakula, anapata sijui ana hamu ya kula udongo kuna wakati fulani eh? Na wanadai kwamba mtoto akizaliwa kichwani anakuwa akabeba taji la udongo. Sijui kama kweli au maneno ya watu. Lakini ala kula hali nikamwambia kimsingi si haramu, tutizame tu anadhurika hadhuriki. Kama itamdhuru tutasema basi haitofaa. Lakini kimsingi si haramu kwa sababu khalaqa lakum ma fil ardi jamia. Tumeifahamu hiyo? Al-aslu fil ashyai al-ibaha. Suratul Baqara hiyo kaitizame, ambayo ni sura pili aya 29, utayaona mambo hayo eh? Wa ayatu taskhiri ma fil kauni, na aya za kuvitiisha vilivyomo katika ulimwengu kwa binadamu. Ziko aya zinaonesha kuwa vitu vyote vilivyomo katika ulimwengu vinatakiwa vimtii binadamu au vimetiishwa kwa binadamu, kana vitumike kwa amri ya binadamu na anavyotaka binadamu. Hiyo ndio taskhiri. Lakini kama imefungwa vile vile na kijiko, ambaye bwana amepewa screen yako ndio kakusudia kukupa. Kwa hivyo na yule mbwa au mnyama kaleta kitu keshaanza kukila yeye mwenyewe, nakuletea bwa mkubwa, hicho hajakuletea wewe, hicho anakula yeye mwenyewe. Tumefahamiana? Lakini kile anachokileta atakuwa kakikamata tu kwa namna ya kwamba kisimtoke mpaka akufikishie. Na wakati mwingine ukiwa wewe mwenyewe umezubaa, anakudondoshea pale, alafu kinakimbia, unashindwa kukamata. Anakwenda na kikamata tena, anakwambia acha ujinga huo, anakuletea. Sasa yule ndo aliyefundishwa, ana vipimo maalum na vigezo maalum. Ndio maana baadhi ya mashekhe walisema hawa wanyama hawa tunaoletewa, umetoka porini, paa huyu wajozani nini, kisha katwa upande unapewa tu. Mtu usiyemjua usichukue kwake, kwa sababu hujui kule kawindwa namna gani. Lakini kama ni watu unawafahamu, wanajua kweli taratibu za kuwinda, wamekwenda sawa. Kwa hivyo huamini kile kilicholetwa, unamwamini yule aliyeleta. Lakini sasa sisi tena peleka tu, wakati mwingine tunakuta humu sokoni mapande ya paa na nini, wanaona twende zetu tu eh. Mali ya baharini tofauti na mali ya porini. Haya, tumeelewana. Wadalilu, anakwenda kutafuta vitu vingine, anakula kama kipanga yule mwewe, wanakula vitu vingine, wanakula kuku, wanakula sungura, wanakula panya, hata nyoka. Kuna ndege wanakula nyoka, yale ma eagle, matai, madege makubwa anakula nyoka, mpaka chatu wanamchukua wale wanakula. Sasa hawa ni ndege wenye kuwinda, yani wenye kwenda kukamata viumbe hai wengine na kuwala, ndio atairu said eh? Ndege mwenye fanyaje kuwinda, lakini kimsingi anakuwa hajafundishwa na mtu, ni hisia zile zile tu alizozaliwa nazo na alizozikuta kwa wale waliomzaa, natural. Sasa huyo hafai kuwinda, akikamata akakamata chakula chake, hajakamata kwa ajili yako wewe. Lakini wako watu wanawachukua wakiwa wadogo wale, alafu wanawafundisha. Wakishawafundisha wanawasaidia kuwinda, anakwenda anamkamata sungura, alafu anakuletea. Wengine wanatengeneza kama banda hivi la waya wenye tundu ndogo ndogo, alafu juu linakuwa na uwazi, wamefungua kama funiko, alafu ile ndege anatumwa kwenda kukamata sungura au vidigidigi, wanyama wadogo wadogo wale kama paa wadogo wadogo. Anakwenda akikamata, anamkamata alafu kwa mikono yake, alafu anapiga mabawa, anapaa na kuja zake mpaka kwenye lile susu lilotengenezwa tundu, anamwangusha pale, anaingia ndani, anakwenda kutafuta mwingine, anawaleta mpaka unakuta wanajazana pale, anakuletea wewe. Sasa huyu kafundishwa namna ya kuwinda. Kama hakufundishwa hakuletei hata siku moja, atamla mwenyewe. Na mbwa ndio hivyo hivyo, kama hajafundishwa hakuletei. Kwa hivyo ikiwa anafanya bila kufundishwa, alipovikamata haviwi halali kula wewe, lakini akifanya kwa kufundishwa, anachokileta itakuwa kwako halali kufanyaje? Kukila. Kwa hivyo ndo anasema na asili katika ndege wanaowinda adamu taalumi, kuto kujifunza, walikuwa hawajajifunza, wameyajua wenyewe kwa maumbile yao. Wala yathbutu ilmu illa bibayina, na ufundishaji au elimu haitothibitika mpaka patolewe ushahidi. Vipi kafundishwa na nani kamfundisha? Huyu anaitwa mjane, maanake si mgeni tena na ile mechi, hana kitetemeshi.
Sijui mtu mzima amefahamu si mgeni na ile mechi. Basi manake hii pana kamera hapa, ningesema mengi kama ingekuwa haya madubana hayapo. Si mgeni tena. Halafu iko maana ya tatu ya mjane, mtu ambaye ana umri wa kujitegemea kimaisha, lakini halafu akakaa kitako anategemea familia yake. Sema mjane mzima yumo ndani, hataki kufanya kazi yoyote, analala akiamka tu. Manake mjane huyu angeweza kwenda akajikomboa akaishi maisha yake mwenyewe, lakini bado anakuwa tegemezi kwenye ukoo, familia au jamaa. Zote katika Kiswahili zinatumika. Lakini hapa ujane imekusudiwa manake yule ambaye keshaingia tayari kwenye mambo yale ya vitendo vya kijitu kizima. Lakini hayawezi kuthibitika hayo illa bibayina, mpaka kwa ushahidi. Na ushahidi upo hospitali. Na wazee wa zamani walikuwa nao ushahidi wao wa kuthibitisha kwa huyu si mwari tena. Ziko alama alama ambazo hata sisi wengine wazoefu tunazijua kwamba unajua hata huyu si mwari. Zipo nyingi tu. Moja iko kwenye tabia, nyingine iko kwenye maumbile, mwingine iko kwenye mwenendo, Mwendo ule wanaotembea unaweza kujua kama hapa mzigo umeshaliwa. Lakini haya zaidi si ya uhakika sana, ni ya makisio makisio. Yanaweza kwenda sawa, yanaweza yasende sawa. Lakini viko vipimo hasa vya kiafya. Hospitali wana vipimo hasa vya kiafya, wanamuingizia mtu na inajulikana. Hata mwanamme kama ashawahi kuingiliwa kwenye sehemu yake ya kinyesi, viko vipimo hospitali vya kumtizama. Anaingiziwa hasa mbirimbi, iko mbirimbi fulani, alafu ikitoka inatoka na mistari. Ile mistari ndio inayosema kwamba hapa ilishatanuka au haikutanuka kwa kiwango hicho. Yanajulikana yote hapo. Kuna vipimo maalum wanafanya wenyewe watu wazima na wenye taaluma zao. Kwa hivyo mpaka ithibitike. Wajua haya baadhi ya mambo ambayo sasa hivi imekuwa kama watoto wa kike wanayafanya kama ni ya kawaida, zamani yalikuwa hayafanywi. Uchezaji wa sarakasi, mambo ya karati na kumfu, uendeshaji sana wa baskeli, upandaji sana wa miti unaweza kuharibu ujanajari wa mwanamke. Tumefahamiana? Kwa sababu kule kwenye mambo ya karati kuna kitu kinaitwa msamba. Kupiga nini? Msamba. Unakwenda mpaka miguu yako yote inatanuka, alafu mpaka watu wazima wanagusa chini. Pwaka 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 pwaka. Ni lazima hiyo ili upate uweze kurusha mateke sawa sawa. Ukimwona mtu anarusha teke likanyooka sawa sawa, ujue kishachana msamba. Na inauma siku za mwanzo, uende taratibu taratibu hivyo hivyo, unakula na pain killers mpaka unakuja unaizoea. Kwa sababu yule anatakiwa akirusha teke aweze kukunjua mguu wake mpaka iwe goti linagusa bega au nini hapa panagusa bega, umenyooka sasa. Kama unavyonyoosha mkono hivi na mguu wake uweze kunyooka mmoja hivi na mmoja umesimama. Sasa hali ya kukunjua mpaka ukanyooka namna hii si mchezo. Na ndo pale teke linapokuwa na nguvu, kwa sababu linakunjuka mpaka mwisho. Hasa akiamua kukupiga sawa sawa kwenye hiki hapa, akakunjua akakupiga hapa sawa sawa, anaweza akachana, katoa kabisa akapeleka juu. Sasa yale ni mazoezi, akiyafanya mwari bikra imekwenda. Tumefahamiana? Yeye hatochana msamba, yeye atamchana yule mtu mzima wake. Kwa hivyo yanatahadharishwa. Na zamani nakumbuka tulikuwa tuna baskeli maalum tunaziita baskeli za kike, zinakuwa katikati hazina nini? Kwa sababu hii yenye frame hii ndio inaochana msamba hii. Kwa hivyo kuna mambo yake na mengine siyasemi, tuiache. Lakini nimetaja baadhi yake. Sasa inaweza ikaondoka ile si kwa sababu ya kuingiliwa, kwa sababu ya mambo mengine yaliyomkuta, hasa kwa Wachina. Wachina kwao wanafanya mazoezi sana wanawake wakiwa wadogo. Kwa matokeo yake kidogo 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 raba bendi inalainika hii, na kwa si mpya tena. Hasa tunasema wal aslu fil fatati, na asili katika msichana au mtoto wa kike mwari albakara, lazima ule ujana jari wewe umebaki, ndo asili yake, kwa sababu anazaliwa nayo kufuli ile mpaka ikafunguliwe na mtu mwingine. Na kwa hivyo anayedai kuwa imeondoka atuthibitishie. Tuzungumzie habari za dharura, tuzungumzie uhalali wa asili. Ndio maana zilipokuja supu za magozi zamani Zanzibar, supu za magozi zilikuwa si maarufu hapo. Watu wakaanza kuuliza inafaa kula ngozi? Kwani wapi ilikatazwa kuila ngozi? Kama watu walikuwa hawali, hizo ilikuwa ni desturi zao tu.
Lakini kiasili ngozi ni halali kuliwa ya yule mnyama, wala hakujawa na uharamu. Madhali mnyama yule ni halali, basi na ngozi yake itakuwa ni halali. Mbona ya kuku hamkuuliza? Si mmeila sana ngozi ya kuku siku zote na za samaki. Ilipofika tu habari ya kula ngozi ya ng'ombe na mbuzi, mkaanza kutia hoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu hamkuzoea, si kwa sababu sheria ilikuwa imewakataza. Na supu za utumbo hazikosi vinyesi mle ndani, tunavipiga tu kwa kujikaza kaza hivyo, hasa hizi za magengeni na mahotelini, eh? Angalau akiupika mkeo nyumbani. Ndio maana wanawake wengi sana wanataka utumbo aupike yeye mwenyewe, hakubali utumbo uliopikwa huko hotelini ukampelekea. Sasa kule mabara tukokaa sisi kwa Wasukuma wanauchoma tule na utumbo ule, wanachukua tu mpira wa maji wanatia kidogo tu hivi, alafu wanafungulia mfereji, ukishatuna ule ukamwaga maji yote, alafu wanamwagia na maji mengine juu, basi wanaumwaga wote kwenye sufuria moja, inapwaga pwaka pwaka, halina viungo halina nini. Ukisogea pale utafikiri pana tumbaku, lazima harufu wewe bana. Na watu wanapeleka supu hizo, hata wasiwasi hawana. Yeye sema sishachemka bwana, kila kitu kimekufa humo ndani eh. Mmezipiga hizo nazo tumbo hili eh. Twendeni. Tuzungumzi dharura, tunakubaliana wewe kwa dharura kila kitu kitafaa. Mbona tunakula kinyesi cha ngisi? Ule wino wa ngisi ule unaliwa ule. Tena wengine ndio wanamchemsha ngisi kwa ule ule wino wake. Na wengine wale wanautia chumvi ule na maji wanaukoroga inakuwa supu. Tunaita wino lakini ndio kinyesi chake kile, kivi cha ngisi kile mzee. Ndio maana watu wa pwani wanasema kamtia kivi cha ngisi, maana yake nini? Yule ngisi anavyoishi mle baharini analiwa na samaki wengi sana, kwa sababu ngisi ana sukari sukari mtamu mtamu. Samaki wenzake wanamla sana. Hasa mkunga, mkunga anampenda sana ngisi. Kwa hivyo akiona anafukuzwa, yeye anamwaga mzigo ule. Akimwaga mzigo ule panakuwa kiza pote pale. Hawamuoni. Alafu huyo anapenya tafuta uchochoro. Kwa hivyo wakikwambia watu wa pwani hasa wavuvi tumemwagia kivi cha ngisi, manake hatuoni tulipo, tumempoteza. Lakini ile ni dawa kubwa sana. Mimi nimetumia sana dawa ile. Katika matatizo niliyoyapata ya afya nimetumia sana ile. Kile kivi cha ngisi na kitia maji na koroga na chumvi kidogo na kunywa supu yake hivi hivi mbichi, mambo barabara. Hata chaza naye vile vile anacho kivi chake, mavi ya chaza magumu kidogo yanakuwa. Na yale vile vile dawa yanasagwa, yanatumiwa kwa mambo mengi tu, kwa kula, kwa kupaka. Kwa hivyo inapofika kwenye matumizi kama hayo msio eh? Ala, hata nyie mashia mnakula vitu vingi, msitudanganye. Twende. Imefahamika. Kwa hivyo mpaka isimame hoja ya kufanyaje, ya kukataza eh? Wala dalila ala hukmihi fi nususi, na hakuna hoja juu ya hukumu yake katika dondoo za sheria. Fil ardi jami'an, yeye ndo ambaye kaumba kwa ajili yenu vilivyomo ndani ya ardhi vyote kaviumba kwa ajili yetu. Sasa kaumba kwa ajili yetu maana yake nini? Tuvitumbulie macho? Si tuvitumie. Sasa kama ni chakula matumizi yake ni nini? Kuliwa. Kama ni kinywaji matumizi yake nini? Kama ni cha kupaka matumizi yake kujipaka. Kwa hivyo kaumba kwa ajili yetu tutumie, mpaka ije hoja ya kusema hiki na hiki na hiki hapana, hiki na hiki na hiki hapana. Yaani Mwenyezi Mungu katuwekea buffet. Kuna kitu kinaitwa buffet kwenye mahoteli makubwa makubwa eh? Meza kubwa hivi, alafu kuna vyakula vya kila aina. Sasa unapita mwenyewe na sahani yako tu. Yaani kwa kifupi mkoba wako ni tumbo lako. Unavyoweza kubeba ukavitia ndani ya tumbo, basi ruhusa. Mpaka isemwe kwamba ukichukua hiki, hiki usichukue. Inasemwa pale. Wakati mwingine pana nyama, pana samaki, pana kuku eh? Unaambiwa ukichukua samaki usichukue kuku. Ukichukua nyama sijui usichukue nini. Iko pale wanakuwekea zile kanuni. Kama hawajaweka manake mzee pakia uwezo wako. Hasa Mwenyezi Mungu katupa buffet hapa duniani sisi. Katuwekea vitu chungu nzima, alafu mpaka pale aliposema hiki usichukue, hiki usichukue ndio tutaacha. Lakini kama hakusema sisi tunajimwaga tu. Tumefahamiana? Pako mahala paliposema kula majani mabichi haifai. Iko aya ilokataza kula majani mabichi? Hakuna. Kwani figili majani gani? Spinach si tunakula. Lakini sasa tutizame wenyewe tu kile ambacho kila kibichi inakuwa sawa sawa na kile kingine kila kibichi haitokuwa sawa sawa sawa.
Mimi na Amari tutakula majani ya muembe mabichi yale ya kileleni kule, au hukula yale kwa chumvi wewe? Wewe hukula Hamad yale ya kileleni kwa chumvi? Wewe umekula majani ya kileleni yanakuwa laini laini yale, tunakula kwa chumvi yale sisi. Hawa Shamboto wamekula, Suleiman umekula wapi? Palipokuwa hati dalili ya kusema haramu kula jani bichi, linakufaa halikufai. Basi hayo ndio mambo ya msingi. Kwa hivyo tunakwenda kwenye hoja za namna kama hiyo, ndio sheria inapokuja. Hoja sema zimo hazimo, anatoa, anazihesabu ziko sawa sawa, anarudisha. Akifika kilomita 1 tena shaka inakuja, zimo hazimo, anatoa. Mtu namna hii karibu atapelekwa mental au apate vidonge vya mental. Kwa sababu ukiendekeza shaka itakupa ugonjwa. Ukiendekeza shaka itakupa nini? Ugonjwa. Dada zetu hao na mama zetu wakati mwingine akijipamba hivi alafu anajiangalia kwenye kioo, umependeza sijapendeza, alafu anarudi nje, gari ishafika kumchukua, ngoja, anarudi tena, nimekaa sawa sawa, sijakaa sawa. Akifika na kwenye gari anaomba na side mirror kwanza, ngoja Ndio sasa anapata wasiwasi wa urembo. Ukiendekeza zile tabia utakuwa mtu mgonjwa wa wasiwasi. Lazima katika akili yako ukiamua jambo, amini umeliamua na liko sawa, unakwenda. Tumefahamiana? Ya kembe samaki unakuja kwenye darasa hii, umetia udhu, alafu umepanda chombo chochote, daladala au nini, mpaka hapa umefika, alafu hakuna chochote kinachokuonesha kwamba udhu umetenguka. Udhu wako utaendelea uendelee? Unaendelea. Ndio istishabu hiyo, kwamba jambo lilishakuwa la kuliondoa halijatokea hata kama umepita muda mrefu. Ndio maana ile kesi kubwa sana ya Ahmad bin Hanbal kumtembelea mwalimu wake Alimamu Shafi'i, akakuta mambo mengi kwa Imam Shafi'i. Baada yake walikaa wakasali pamoja, alafu kila mmoja akaenda zake chumbani kwake. Basi Ahmad bin Hanbal akawa halali anachunguza habari za Imam Shafi'i. Nafikiri alikuwa na mwanao yule. Wamefika kusali alfajiri, Imam Shafi'i akaonekana kutia udhu. Ilikuwa nafikiri Imam Shafi'i ndo alimtembelea Ahmad bin Hanbal nyumbani kwake. Sasa mtoto wa Ahmad bin Hanbal akabidi amuulize, ambe baba, mbona huyu mwalimu wako alfajiri hakutia udhu? Halafu ndo umempa nafasi atusalishe? Akasema ngoja tukirudi tutamuuliza. Wamekaa juu ya meza asubuhi, nafikiri wanapata istiftahi, ikabidi aulize mengi, lakini moja hilo akauliza, akacheka sana Imam Shafi. Akamwambia, kwani wewe ulijua kwa mimi nimelala? Si tulisali ulishai tumetia udhu pamoja. Sasa nimekuja kusali shai tena alfajiri, unaniuliza mimi kwa nini sikutia udhu? Kwani ulijua mimi nimelala? Alimamu Shafi alikesha siku ile, anajibu maswali aloulizwa na huyu Ahmad, kamletea maswali akaambia nijibie haya, anayajibu moja baada nyingine, kakaa kitako kimoja mpaka alfajiri. Kwa hivyo istishabu udhu wa ishai akasalia alfajiri. Tumefahamiana? Maanake madhali jambo lishakuwa na hakuna lililotengua, mtaendelea na lile lililokuwa mpaka itakaposimama hoja ya kulitengua. Imefahamika? Ina msaada mkubwa kwenye mambo ya sheria hii, mkubwa sana. Mwanamke na mwanamume imethibitika kwamba wameoana na wamekuwa mke na mume kwa miaka kadhaa, halafu pengine mmoja akaondoka akaenda akakaa kwengine, akamwacha mwenzake pale alipo, si kwa kupeana talaka. Akifa mmoja wapo, tuwahesabu wale ni mke na mume au tusihesabu kuwa mke na mume, kwa sababu walikaa mbali kwa muda mrefu? Kilichothibitika kwamba wameoana na haikuthibitika popote kwamba wameachana, tulicho nacho sisi walikaa mbali mbali. Kwa hivyo tunaendeleza hali, tunasema madhali walioana tutahesabu kuwa ni mke na mume, na madhali hapa hajasimama hoja ya kuonesha wameachana, basi hawa ni mtu na mkewe. Suala la kwamba wamekaa at a distance, masafa tofauti, hili ni jambo la kimaisha.
Unaweza kuwa ulikuwa ni mgogoro, unaweza kuwa hawakupendana pale, umechukizana, umekasirishana, lakini haijavunjika ndoa. Atakaa eda akifa mumewe. Kwa hesabu hiyo atakaa eda. Madhali hakuna talaka, eda itatoka wapi? Sasa eda inasababishwa na talaka au kifo? Hapana talaka, hapana kifo, tutahesabu alikuwa ni mtu na mke wake, lakini hawako pamoja. Halafu akianguka akafa yule mume kule, huyu mwanamke atakaa eda sababu ni mumewe, na eda ya kufiwa haina uhusiano kabisa na kwamba labda alikuwa anagongwa au hagongwi. Yani kichwani hivi konzi, mie mbona mnacheka sana? Ala, ndo kufundisha. Lazima tufundishane, tuelezane. Ziko kesi mimi nazijua hapa kwa wazee wetu hao wa Kiomani, wengine wa Kihadhrami. Anaweza kuwa mke wake kaondoka kaenda zake Arabuni, kakaa huko na yeye kabaki hapa. Anauza kahawa hapa miaka 10. Lakini akiulizwa mke wako uko wapi, anasema fil Yaman. Anaweza mke wake akasema fi Aman. Yuko kule mke wake miaka 10 wanakaa. Halafu naye akipata nafasi kadunduliza dunduliza anajitenda na jahazi. Matshu fi shamsi illa inda bara al-arab. Huyo anaingia Arabuni, anakwenda kumsaka mkewe. Bila shaka kwa dunia leo tunaona kama ni vichekesho, lakini sisi tunazungumza sheria kwamba sheria haijaonesha kuwa wale wameachana.
Sasa kapata mtoto.
Ndio tunakuja huko. Hayo ndio mambo ambayo yanaweza akajadiliwa kwamba yule mtoto atamkanusha yule bwana, akimkanusha maana yake kathibitisha zinaa. Hizo ni mambo ya liani, mlango wake mlango unaitwa mlango wa liani. Sisi tunazungumzia ndoa imevunjika haijavunjika. Kwani mwanamke ukiwa naye wewe hapa masaa 24 hawezi kutoa mimba? Samahani mzee, sikusudii kukwambia wewe, natoa mfano tu. Unakuwa naye hapa Bennett, wewe ungakesha kisimani na maji watu wachota. Walindani wewe mwehu mkubwa. Si walisema Waswahili ungakesha kisimani na maji watu wateka. Swala la mtu kuzini wala halitegemei kwamba yuko naye karibu au yuko naye mbali, isipokuwa akiwa naye mbali pana uchochezi wake unakuwa mkubwa bila shaka yote. Lakini tuseme kwamba akiwa naye karibu vile vile anaweza akakutilia. Na hiyo nina mjadala kwa madhehebu nyingine kwamba akishabeba mimba ya haramu ndoa imevunjika. Au madhehebu nyingine haijavunjika bado ndoa. Lina mjadala vile vile. Hata kama uko naye Bennett kila wakati. Kwani hawako wanaume wako vitandani wanaumwa sio mikono sio miguu. Miaka mingapi mtu anaumwa na mke wake yuko pale pale? Itakuwa imevunjika? Si mpaka adai mwanamke sasa mimi basi tena sitaki kukaa na mwanamume wako. Wako wanawake wameuguza waume zao miaka 10 mpaka wamekufa hawajaolewa. Na wengine wamekataa kuolewa kabisa na wao mpaka kufa. Sisi wanaume ndo wagumu kwa kweli. Mke wako akaa kitandani mwaka mmoja tu, halafu wewe utakuwa umepiga raba bendi mwaka mzima. Si rahisi, sisi hatuwezi. Taeji hizi za miaka 50 wagumu. Si wote tunaoweza, lakini wanawake wengi wakifika umri mkubwa wanaweza. Kuanzia miaka 40 kwenda juu wanawake wengi wanaweza kuvumilia kuliko sisi. Haya, twendeni. Ni jambo moja na kuwa uko sahihi ni jambo jingine. Anaweza mtu akashinda kesi lakini bado ana jambo huku. Lakini kesi ndo kashinda. Tumefahamiana vizuri hapo? Maanake mahakama inategemea ushahidi uliofikishwa kwake. Ikiwa imeridhika nao basi itakuwa ndio hivyo, haujaridhika basi, haijaridhika nao basi. Kwa hivyo na yeye anasema hivyo. Wayatruku nahiyat alqasdi, na anauacha upande wa kusudio, albatini wa ndani, ila alithmi, kwenye dhambi, waliqabi, na adhabu alukhrawiyya akhira. Nasema palipobaki namwachia Mungu, lakini kwa dhahiri watakuwa wamefanikiwa. Lakini je, nia zao zilikuwa nini? Tumwachie mwenyewe jalla jalalu. Ambayo hiyo inataka kufanana na mtu anayeuza supu ya machichira au makongoro asubuhi mapema. Aghalabu ya wanywaji wanaweza kuwa wametoka kunywa gongo, ndio wateja wengi wanakuja pale wanataka kuzimua. Lakini sasa yeye anauza supu ya kongoro au ya chichira, kwani anauza kwa ajili ya walevi au anauza kwa ajili ya watu wanaokunywa supu? Kusudio tuache, innamal a'malu binni, lakini dhahiri yake yeye anauza supu, hatuwezi kumkataza.
Na kwamba supu asubuhi kuuzwa haikatazwi, madhali si Ramadhani. Alqasdu tunamwachia yeye na Mwenyezi Mungu. Tumeelewana eh? Kienda vizuri Shafi. Usimwogope sana, bora mkae mzungumze, muelewane. Aweza kuwa na mwanamume huko anamtaka, alafu anaogopa kuja kukuambia wakafanya yale sio. Bora aje akwambie, baba, kuna mtu ananitaka. Haya, anakutaka vipi mwanangu? Anakutaka kwa utaratibu au anakutaka kwa nje ya utaratibu? Lakini ile kukaa unamtolea mijicho tu, atakuzunguka rafiki yangu. Atakwenda kuchukua jitu hata wewe ulijui na hamjakubaliana. Sasa kidogo bora kuwa wazi na kuelezana lipi baya, lipi zuri, lipi linafaa, lipi halifai. Kwa ulimwengu tunaokwenda nao nasema. Kwa sababu huu ulimwengu wa teke linalokujia teknolojia una mambo mengi. Wa Abu Hanifa, na Abu Hanifa, wa in lam yaqul bisaddi dharai, ingawa hakusema kwamba mianya izibwe, yamna'u hadhihi albuyu'a, yeye anazizuia biashara hizi ala asasin akhar, kwa msingi mwingine, wa huwa anna tasarrufa fi shay'i qabla alqabdi, kwamba matumizi ya kitu kabla makabidhiano, wa kabla tamami tamalluki, na kabla ya kutimiza kumiliki, fasidun, ni kubovu.